Sio fedha yangu, ni fedha ya serikali. Na saa hizi tunaye Mama Samia analeta fedha nyingi sana za miradi hapa kwenye wilaya, nitawaambia baadaye. Hata nyinyi kwenu mnanufaika, nitasema. Kwa kupitia zile fedha ndio tukapata fedha mfuko wa jimbo, tukawanyima wengine wote, tukawaletea nyinyi milioni 1 kwa Nyakoo, tukaleta milioni 2 Golibe sekondari. Nyinyi mkawa na milioni 3, tena mkawa watu wa kwanza kabisa baada ya mimi kunichagua. Alafu inatokea ile milioni 1 ambayo ni fedha ya serikali, kuna watu wachache wanaipiga. Naambiwa katika milioni 1 fedha ambazo alikabidhiwa sijui mwenyekiti na sio alikabidhiwa, alienda kuzichukua ni 600,000 sijui na 80, zingine zimepigwa. Alafu ukienda kwenye utendaji wa ile 680,000 ya fedha ya serikali, ukiangalia thamani ya ujenzi uliofanyika pale na ile fedha, na ukijumlisha na zile fedha zote wananchi waliochanga zaidi ya milioni 4 jumla, hakuna thamani yake yoyote. Alafu mkasema watu wa aina ile tuwaache. Haiwezekani ndugu zangu. Pendekezo la kwanza nimewaambia, tumeshazungumza, tumekubaliana. Ile fedha waliochukua kwenye milioni 1 kubaki 680,000, 320,000, wale wote waliohusika wairudishe fedha hiyo mapema kabla ya siku ya Jumatano. Mapema kabla ya siku ya lini? Ya Jumatano. Nimeongea na mkuu wa wilaya, tumekubaliana. Ikifika Jumatano hawajaleta fedha, tutawashtaki kwa kutumia madaraka yao vibaya, kwa sababu wamechukua fedha ile, wamekubaliana watu wawili bila kushirikisha serikali ya kijiji, bila kupata mamlaka ya kijiji, kwa maana fedha ya serikali kwa mlolongo uliopo, wanaamua watu wawili namna ya kuitumia. Huyu anakata 30 usafiri, wewe chukua 40, kimbia hivi, wewe usignato ulikuwa 50. Fedha ya serikali naamua watu wawili ambazo zilikuja kwa ajili ya maslahi ya wananchi wake. Maana yake ni kwamba wametumia madaraka yao vibaya. Ukitumia madaraka vibaya, ukitumia ofisi yako vibaya kwa kuwadhulumu wananchi, kwa kutumia fedha ya serikali tofauti, maana yake unatakiwa ushtakiwe. Sawa sawa. Sasa sisi tumewambia mpaka Jumatano watupe ile fedha yetu. Hiyo ndio la kwanza kabisa kwenye ile pungufu. La pili, tunakubaliana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ile fedha yote iliyosalia mliochanga milioni 4, na mimi binafsi sijui kama nyinyi mmeridhika, sijaridhika na namna ilivyotumika kwenye ujenzi pale.